Mtazamaji wa Elikunda TV, usisahau kusubscribe pamoja na kubonya kengele ili kuweza kupata taarifa zetu zaidi zinazokujia kwa wakati wote. Baada ya hapo jana bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo kushinda TKO raundi ya 4 katika pambano la raundi 12 la uzito wa super welterweight dhidi ya Carlos Paz wa kutoka Argentina, Mwakinyo amefanikiwa kubeba na kutetea mkanda wa WBF. Hiyo ni taarifa ambayo unaweza kawa umeipata kwa wakati, lakini lipo jambo kubwa ambalo Mwakinyo alilifanya. Hili lilikuwa ni la tofauti, ambapo alimkabidhi mkanda wake mtu mmoja alikuwa amekaa kwenye kiti cha walemavu. Mtu huyo ni Ahmed Albaiti, Mtanzania kutoka Tanga, ambaye amepooza tangu mwaka 2007. Kisa chake ni hivi: alikwenda baharini kuogelea na wenzake kuwa katika kipindi cha mwaka 2007 ambapo alikwenda baharini kuogelea na wenzake. Na kama waliowahi kuogelea kwenye mabwawa wanajua kuwa kuna yale machupa kama ngazi ambayo hutumika kwa ajili ya kujirushia majini ili kupiga mbizi, lakini baharini huwa hakuna hayo. Lakini pia kilichotokea ni kwamba walimchagua Bwana Ahmed na kumgeuza kuwa yale machuma ili mtu aweze kuja na kupanda juu ya mabega halafu kujirusha kwenye maji. Lakini kilichotokea kwa Ahmed Albaiti, yeye alikosea na aliporuka akatua moja kwa moja kwenye sakafu ya bahari, na kwa sababu yalikuwa ni maji mafupi. Kilichotokea zaidi ni kwamba aligonga kichwa chake na kuumia vibaya mwili wake na hivyo kumpelekea kupooza. Ahmed Albaiti alipelekwa katika hospitali ya Tanga Bombo, ambapo alipewa rufaa kwenda Muhimbili. Alitibiwa na kutafutiwa kurudi tena, lakini pia hakuna kiungo kilichofanya kazi yoyote baada ya matibabu hayo. Ikumbukwe mkuu wa mkoa wa zamani wa Dar es Salaam Paul Makonda aliwahi kufanya jitihada za matibabu kwa kijana Ahmed Albaiti. Mwaka 2008 alipata ufadhili kumsaidia kwenda nchini India kwa matibabu zaidi, lakini baadaye akarudi nchini pasipo mabadiliko. Akaenda pia katika hospitali nyingine kule mkoani Kilimanjaro, lakini ambapo alipata ushauri zaidi aende Ujerumani. Licha ya hayo, familia yake haikuweza kumudu gharama hizo. Basi kuanzia hapo Ahmed Albaiti akabaki kitandani na maisha yake ndiyo yakawa hivyo. Lakini tunachokieleza zaidi hapa kutoka Elikunda TV, lakini kimemfariji sana kwa sababu yeye katika enzi ya ujana wake alionyesha ujasiri zaidi, lakini pia alikuwa ni mcheza karate mzuri. Hii ni heshima kwa Hassan Mwakinyo, haswa baada ya kufanya kitendo hichi, lakini pia kushinda na kuleta ushindi kwa Tanzania. Akizungumza na waandishi wa habari walipomuuliza anajisikiaje, alikuwa na haya ya kueleza. Lakini pia zaidi alipoulizwa ni namna gani alijisikia Rais Dr. John Pombe Magufuli alivyomtaja alipokuwa akihutubia bunge la 12 jijini Dodoma. Hii ni Elikunda TV, maoni yako ni sukari, na hii ni Elikunda TV.
Geuka, turn around.
Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Nashukuru support ya watu wote katika wanaoniombea, ninawafahamu na nisiwafahamu. Siwezi kusema mpinzani wangu alikuwa dhaifu kwa sababu raundi za mwanzo mmemwona namna gani alikuwa na shauku ya ushindi, amekamia, amenichallenge, lakini tukubali tu kwamba kuna kizuri na kilicho bora. Nimefanya mazoezi sana, kila pambano ninaloshinda mara ya pili huwa nafanya mazoezi mara tatu ya niliyotoka kuyafanya. Kwa mimi naamini kuzingatia mafunzo ya walimu wangu na kushikilia ndoto na kiu ya safari yangu ndio imefanya kufanya hivi.
Kiasi gani?
Mimi ilinitia nguvu kiasi ambacho sikutegemea niseme kitu gani kwa wakati ule. Lakini nilisema tu ni agizo amelitoa Mheshimiwa Rais na linahitaji kutekelezwa, kwa sababu hata mara ya mwisho fight yangu ya Nairobi nilicheza ikiwa Taifa Stars naye anapigana pia. Kwa hiyo ushindi wangu nikasema Taifa Stars ashinde naye akashinda. Kwa hiyo sijapata matokeo ya ndugu zangu yakoje, lakini nilikuwa nafanya kama sehemu ya kuwapa morali na wao.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.